So kwa ufupi nataka kusema kwamba nashukuru sana, nashukuru Madam Abdia na Women for Peace kwa kunipatia hii nafasi kuja kuwafungia hii mkutano yenu. Wacha niseme hivi, wamama, kama kuna mtu ambaye ni ya muhimu sana na ambaye anaweza kubadilisha maneno ama anaweza kuharibu maneno, ni mtu ambaye anaitwa mama. Mimi nimekuwa na nafasi ya kufanya kazi na Wasomali. Nikisema Msomali namaanisha kwamba Ogaden, Degodia na leo niko katika district na sub county ya Gare. Najua sana role ya mama. Mama ni mtu ambaye pale nimetoka tunasema kwamba mama ni ile joto, ile maisha. Mtoto mwenye hana mama anajua ndio hiyo ni mtoto ambaye hana shida. Sisi ni wazee, mimi ni mzee nao. Lakini najua bila mama mambo ni ngumu sana. Mambo ni ngumu sana, lakini ukiwa na mama mambo yako si mbaya sana. Ni rahisi kidogo. Kwa amani na kwa mambo ya jamii, mama ni muhimu sana. Yeye ndio mabadiliko yote ambayo hufanyika kwa jamii huanza na mama. Na wamama ndio wana challenges nyingi kuliko katika jamii yote, haswa katika jamii ya wafugaji. Jamii ya wafugaji, jamii ikiwa ni ya Wasomali, ikiwa ile jamii nimetoka ya Wapokot na wale watu wote wafugaji, mama anakuwa na challenge. Lakini huyu mtu ambaye anaitwa mama, huyu mtu ambaye anaitwa mwanamke ni mtu ambaye yeye hubadilisha jamii akitaka. So role ya mama, role ya mtu ambaye anaitwa mwanamke katika mambo mengi, tukiongelea mambo ya amani, tukiongelea mambo ya peace na role ya mama, role ya mwanamke ni ya muhimu sana. Mimi nimeona vituko sana, nimeona katika hiyo kuzunguka na kufanya kazi kwa Wasomali. Ile fujo ambayo mama wasichana wakianza kutupa, kulikuwa na mahali walikuwa wanatupanga mchanga. Wakitaka kutoka fujo, unakuta wanachota mchanga na wasichana tatu nne wanaanzanga. Na kwa muda ya nusu saa wamama wameingia, na hiyo inakuanga vita ambaye haishangi kwa haraka na kwa urahisi. Naye huyo huyo mama, yeye ni mtu ambaye anaweza kufanya na kuleta amani pale kuna uhasama. Hiyo naelewa kabisa because nimekaa na ninyi, nimefanya karibu miaka 8 kwa Wasomali. Msomali akiwa ni kwa upande wa Ogaden, nimefanya Wajir Bor, nimefanya mahali inaitwa Hulugho mwisho wa Kenya pande nyingine na Masalani. Kwa Degodia nimefanya Wajir Bor, nimefanya Lele, nimefanya Tarbaj, na waelewa sana na wajua. Na role ya mama kabisa kwa maendeleo, kwa amani, kwa mambo mazuri ni ya muhimu, ni ya muhimu, ni ya muhimu ya ajabu. Yeyote ambaye anataka kubadilisha society, jamii, ni sharti aanze kubadilisha wamama, aanze kubadilisha maisha na jinsi wamama wanaelewa mambo. Na wamama wakishaelewa na kuchukua mambo kwa umuhimu, hiyo jamii huwa inabadilika na hiyo jamii huwa inaenda mbele. So role yenu kama mama, na si ile tu ya mikutano. Najua mkichukua kabisa kwa makini na kusema kwamba hii jambo tutafanya, huwa inafanyika kwa boma ama kwa family yote. Hata boma ya rais wetu, hakuna mtu anakuanga boss kwa bibi yake. Mnajuanga hivyo? Hakuna mtu mkubwa kwa mama. Unaweza kujaribu kujifanya kwamba wewe unanguruma, lakini baada ya muda miaka mingi ya kwa hiyo mama atakuweza tu. So kwa ukweli, akitaka kubadilisha, ukitaka kuweza kubadilisha chochote, hata mwanaume ukitaka kupata kitu kwake, kama unaweza pitia bibi yake, unajua huyo umeweza. Kwa sababu so hiyo ni kusema kwamba ninyi mna role kubwa sana na mnaweza, mna uwezo mkitaka kuleta amani. Katika hii jamii ya Banisa kwa mfano, hakuja kuwa na matata ile tunaweza kusema ni kubwa sana, lakini kuna vitu ndogo ndogo ambayo inafanyika ambayo inaniambia kwamba bado wamama hawajahamasishwa kwa mambo ya amani. Ninyi hamjachukua ile role yenu kamili. Na nataka kusema hivi, ijapokuwa hii jamii haina balaa mingi, but nataka kusema kwamba ile siku mama ataamuka na kusema kwamba yeye amekataa hii, anataka amani, wazee na vijana hawatafanya fujo. Hawafanyangi fujo ikiwa wamama wakisimama na kusema kwamba hiyo kitu hamtafanya. Mama akisema akwambia mzee yake kwamba hiyo hutaenda kufanya kitu, hata kama alikuwa ameshika keje panga manini, ataweka chini, atamsikia. Lakini mama yeye sasa ndio akianza kuchochea. Wamama anaanza kuanza kuuliza vijana, nyinyi si wanaume? Ama ambia mzee yake, wewe si mwanaume kamili. Siku hiyo ndio kutakuwa na vita ambaye ni ajabu. So nataka kila mama katika jamii hii, ninyi najua ni mko wachache hapa, lakini ninyi wachache ambaye mko hapa muelewe kitu moja. Tunaelewa kwamba role na Ya mtu ambaye anaitwa mwanamke na mama katika amani, katika maendeleo ya aina yote ni ya muhimu sana sana sana. Mama akibadilisha, akitaka kubadilisha jamii, atabadilisha kwa miaka kidogo sana. Wazee yetu watakuwa conservative. Wao wanakuanga, unajua mama akishaelewa kitu, yeye si rahisi tena abadilike. But wazee kubadilisha hawa ni shida sana. Inachukuanga muda mrefu sana. Mama atasikiza wewe kufika mwisho atajua umesema ukweli ama umesema uongo. Akijua kwamba umesema ukweli na akisema kwamba nimekubali, anakubali. Hata kwa siasa ile mtu ambaye anasapotiwa na mama wengi si yeye ndo anapita. Ijapokuwa hii yenu ya Wasomali ya hapa ni ya kabila. Kama mimi kabila fulani, hata kama ni mtu mbaya mnasupport tu. Lakini najua kitu moja, yule mtu anasapotiwa na majority ya wamama, huyo ndo anakuanga ana win, kwa sababu wamama hawabadilishi. Akishaamua kwamba hii ni kweli, anasimama hiyo, anakuwa na msimamo. Wazee wakuanga na zingine wengine wanayumba yumba kwa sababu labda rafiki yake atakuja kuambia twende hivi, atafuata hiyo. But mama atafikiria, atasikia na atakubali hii kitu ni kweli, anafuata. So nawaomba kabla zifunge hii mkutano kwamba ninyi muwe agents ya amani. Namba moja, muwe agent ya amani kama mama, kwa sababu wakati kuna kuanga na balaa na fujo na wakati kutakuanga hakuna amani, nani ndo anaumianga sana? Si ni wamama na watoto yao? Ni wamama na watoto. Hawa ndio huwa wanaendanga kwa kambi ya refugees, wanaenda kwa kambi ya nini, wanakuwa hawa ndio wanaumia. Hawa ndio wanaumia. So ikiwa kama wamama ndio wanaumianga wakati kuna fujo, kwa nini mama asiwe mbele katika kuleta amani? Katika kuwa mstari wa mbele katika kuleta vitu ambaye inaleta amani katika jamii na utengamano. Kwa mfano hii jamii yetu. Hii jamii yetu ni jamii ambaye ni jamii moja. Lakini ninyi mkifika ndani mnaanza kugawana. Unaona hiyo, oh, mimi ni subclan fulani, mimi ni subclan fulani. Hiyo ndio shida ya Msomali. Shida yake ndio hiyo peke yake. Otherwise, mkirudi nyumbani muelewe kwamba kuna mambo ambayo ninyi mnaweza kufanya kama mama ambaye wazee hawatafanya. Iwe ni mzee aina gani, iwe ni mzee Msomali au mzee Mpokot ama nani, wamama ndio wanaamua na wamama ndio wanajua katika jamii. So uamuzi ni wenu. Mkitaka kubadilisha hii jamii, mtabadilisha kwa urahisi kabisa. Amani yote, mama akiamua kwamba itaenda direction hii, itakuwa namna hiyo. So mimi yangu ni kusema kwamba muwe agency ya amani, muwe agency ya maendeleo, muwe agency ya kubadilisha ile vitu ambaye unajua kuna mambo ambayo ni ya zamani, ilipitwa na wakati, itikadi ambayo haina maana. Si ya dini, si ya nini, lakini kwa sababu ni kitu tradition yenu, wamama ndio wakikataa kwamba hii tumekataa, wanakataa. Wanakataa na inabaki hivyo na inakuwa ni ya kudumu. So nawaomba kabisa kama wamama wa Somali na wamama wa Banisa, kwa mfano kukaa pamoja. Hapa nimeona ninyi mko kuna wamama ambaye si wa hii community. Nataka kueleza nyinyi wamama na nafikiri mtanijibu, haswa nyinyi watu wa Gare. Kama kuna Msomali, kama kuna kabila ya Msomali ambaye anastahili kukaa kwa amani na mtu mwingine ni Mgare. Hakuna pale mimi nimetembea na hii Kenya, nimetembea kila mahali. Hakuna mahali utaenda hii Kenya, na ukienda Kenya hii na ukose kabila mbili, ujue hapo kuna kitu kasoro. Ukikosa Mgare, ukikosa Msomali na umkose Mkikuyu, ujue hapo aidha hakuna pesa kabisa, hapo ni imekauka, ama kuna kitu kasoro. Utampata hata uende kijiji gani ya msituni gani ya Kenya. Ile Gare ukipata Wasomalia tatu, yale wanapeleka vitu wanatembeza. Gare ni wawili, wengine ni moja. Nyinyi mko kila mahali, watoto wenu wako kila mahali. Siku moja wewe unafanya kitu bila kufikiria. Wewe unafukuza huyu bila kujua kwamba wewe unafukuza huyu na kwao mtoto yako wako, watu wako wako. Wewe umefikiria watu wako wako. Wewe ukipiga huyu hapa na wale waamue kupiga ile, utasikiaje? Kuna vitu vingine unafanya bila kufikiria. Nafikiri ninyi aswa wa mama wa hapa na watu wa hii region, kama kuna watu ambao wanastahili kabisa kuwa mstari wa mbele katika hii mambo ya mapatano ya kuishi kwa amani pamoja kama Wakenya. Huwe ni mtu ambaye ni kama mimi, nywele ngumu kama yangu ama nywele rahisi kama ya dada yangu hapa Abdia. Sisi tunastahili kukaa pamoja. Kama sisi Wapokot wa msituni huo kabisa, wa Tiaty wa Baringo, tulipatia kansela kutoka Banisa, tukapata mtu anaitwa Abdullahi, tukapatia kwa kansela yetu. Na ninyi mbona nyinyi msikae, msipatie mtu mwingine ama mkae kwa amani na wale wengine ambao si wenu? Kwani kwa tofauti gani? Sasa hii tukisema Wasomali wote watoke down Kenya wakuje hapa mtatoshea kweli?
Watu wenu three quarters wako chini. Hii wale tu wachache ndio wako area hii. Ama sivyo, Madam Abia? Na hiyo ni kitu moja labda la wakati mnafanyanga kitu muweke kwa akili. Muweke kwa akili haswa wamama. Waambieni ile mtu anataka kuleta fujo kwamba oh, unajua huyu mama, oh, unajua huyu si kabila fulani. Uliza yeye watu wetu wangapi wako wanaishi na watu wengine ambao hawako leo hapa. So ikiwa wale watu wanakaa nao wa amani, itastahili ninyi pia mkae na hawa kwa amani, msaidianane, kwa sababu dini yenu ya Uislamu ni amani. So Muislamu ni mtu mmoja anastahili kukaa in peace with a neighbor. A neighbor awe ni Muislamu mwenzake, a neighbor awe mtu ambaye si Muislamu mwenzake, awe ni mtu Mkristo. Wote sisi wote ni viumbe Mwenyezi Mungu na tunastahili kupendana. Kama kuna neno nataka kusema kwamba poleni kwa kuwaweka sana. Mungu awabariki na wafungie mkutano. Asanteni sana.